Watazamaji wa chaneli yetu pendwa, leo nitakuletea kuweza kujua namna kama meseji zako zinafuatiliwa na mtu yoyote yule, meseji zako za WhatsApp. Je, kuna application inayokufuatilia au simu yako imeunganishwa, kuna mtu anafuatilia meseji zako anazisoma au anasikiliza voice call zako za kwenye WhatsApp au anachati na mtu yoyote yule. Leo nitakuletea namna ya kuweza kujua kama mawasiliano yako ya WhatsApp yanafuatiliwa. Kwa hiyo fuatana nami mwanzo mpaka mwisho ili kuweza kujua kinachohitajika. Tutakachokifanya, utakuja kwenye upande wako wa kulia kwenye vidoti vitatu. Katika vidoti vitatu hivi utabonyeza. Utachotakiwa ukifanya, utatakiwa kushuka chini kwenye sehemu ilikoandikwa linked device. Hii sehemu ndo inaonyesha kuwa kama kuna application au kuna kitu chochote kile kinachofuatilia mawasiliano yako. Kwa hiyo utakachokifanya, utabonyeza sehemu ilikoandikwa linked device. Ukiangalia hapa itakuonyesha mfano, let's say ukiangalia mimi hapa katika simu yangu hii iko imeunganishwa, WhatsApp yangu imeunganishwa, iko linked pamoja na Google Chrome ambayo inatumika katika window, na ukiangalia mara ya mwisho jana ilikuwa ni jana active saa 11 na dakika 4. Sasa ili namna ya kuweza kujitoa katika mtego huu, utakachotakiwa kufanya, utabonyeza sehemu ilikoandikwa Google Chrome, utaiclick mara moja. Itaonekana kwa kwamba Google Chrome last ilikuwa ni hiyo hapo. Utachotakiwa ukifanya ni kubonyeza kitufe hiki kilichoandikwa log out. Hichi kitufe kilichoandikwa log out ndio utakachokibonyeza. Then ukishakibonyeza hichi kitufe utakuwa tayari umeshajitoa katika kuunganishwa kwa meseji zako WhatsApp. Watu wengi hawajui hili, lakini linafanyika na ni rahisi sana. Kwa clip nyingine usisahau kufollow ili kuweza, nitakuletea namna ya kuweza kuunganisha mawasiliano haya kutoka katika simu yako na bila mtu yoyote kujua. Lakini namna ya kujitoa ni kama ninavyokuonyesha. Fuata step kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Kwa hiyo nitakachokifanya nikibonyeza tu log out, unaona itaniandikia logging out, maana yake ya kwamba device yangu itakuwa hivi, haijaunganishwa na kitu chochote. Kwa hiyo hapa nimeondoa na haiko linked na device yoyote ile. Kwa hiyo hata akijaribu kulogin atashindwa kwa sababu tayari nimesha log out. Kwa hiyo unachotakiwa ukifanya ni kusubscribe, kulike, comments na kuturn on notification kwa ajili ya update zaidi. Asanteni.